Alafu tena ifikia hatua natapika damu. Kwa hiyo majanga mengi yanaongezeka au matatizo mengi, ugonjwa mwingi unaongezeka kwa sababu sijapata tiba maalum bado mpaka sasa hivi. Ya kung'ang'ania India kama nilivyosema, najua ndio sehemu itakayonisaidia. Kwa kitu gani kinatakiwa ni hiyo tu kwamba kuna uwezekano wa kusaidiwa nikaenda India, basi ni sawa. Kama hamna uwezekano, mimi mwenyewe nimejitolea kuuza nyumba yangu.
Ni wakati mwingine tena tumepata nafasi ya kukutana na mwigizaji Wastara. Ni muda mrefu sana amekuwa akiongea kwamba hali yake ya kiafya haiko vizuri, lakini pia tumekuwa tukiona baadhi ya vitu vikiwa vina trendi mtandaoni kuhusiana na yeye Wastara. Leo tukaamua tufunge safari tuje tumtembelee, tujue hali yake anaendeleeje, kwa sababu kuna kipindi fulani alipelekwa hospitali kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Tunataka kujua amefikia wapi kimatibabu zaidi, lakini pia tunataka kujua nini kauli yake kuhusiana na baadhi ya namna ambavyo amekuwa akihisiwa na watu mbalimbali, hasa wasanii wenzie Bongo Movie. Kwa hiyo tuko naye hapa, tunataka tujue kwanza kabisa afya yake anaendeleeje. Wastara, habari yako?
Nzuri, nashukuru kiasi, yani nzuri kwa sababu napumua.
Okay. Pole sana na matatizo.
Nishapoa, nashukuru Mungu.
Okay. Sawa. Mara ya mwisho nilikuja hapa nyumbani ulielezea hali yako ya kiafya namna ilivyokuwa, na baada ya siku mbili tukaona umechukuliwa umepelekwa hospitali. Nataka kujua hali ilikuweje na nini kiliendelea?
Namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu, pia namshukuru Rais sababu nimepata salamu kwamba yeye ndo aliotoa ruhusa mimi niende hospitali ya Mloganzila. Kweli nilienda nikafanyiwa check up, kuna baadhi ya vitu vilionekana ni tatizo na kuna baadhi vingine ambavyo tulifikiria vinaweza kuwa tatizo kubwa havikuwepo, umeelewa. Lakini pia kuna baadhi ya matatizo yapo hayana majibu. Kwa hiyo kilichofanyika pale, nilikaa baada ya kama ya wiki hivi, siku kadhaa tu nikaruhusiwa. Lakini sasa siku ya kwanza nilivyoruhusiwa, maanake nilivyokuwa pale nilikuwa sipewi dawa yoyote zaidi ya sindano ya maumivu. Kwa hiyo siku ambayo naruhusiwa nilipewa dawa, lakini hazikuwa dawa ya tatizo ambalo nilikuwa nayo, na nikaambiwa nirudi, nijitahidi nirudi kila wiki, alafu nitapangiwa kila baada ya wiki mbili. Kwa hiyo nilirudi nyumbani na zile dawa nilizopewa nilizitumia, japokuwa kwamba najua hazikuwa sawa, lakini nilizitumia ili isije ikasemekana kwamba kapelekwa hospitali kasaidiwa dawa lakini hakumeza. Ina maana mpaka mimi hapa nakubali kusema interview, ninahitaji kumwambia mama kuwa hospitali nimeenda na nashukuru msaada wake, lakini kiukweli dokta mpaka sasa hivi bado hajaweza kutatua tatizo langu, na sio bado hajaweza, haliwezi. Haliwezi kwa sababu mara ya mwisho nimerudi hospitali alinipa dawa ambazo zilinitisha kidogo, na nikamuuliza hizi dawa ambazo unanipa za tatizo gani? Akanitajia, nilishtuka, na akaniambia wewe usishtuke. Nikamuuliza, je, si ulinipima uliliona na tatizo hilo? Mbona sijaona hata kwenye kunielezea? Akasema mimi sijaona hilo tatizo, lakini inanishangaza, yani inanishangaza, sijui hata niliiteje yani tatizo lako, ambayo tatizo kubwa ilikuwa ni kukakamaa misuli.
Na nikisha kakamaa ile misuli nakuwa natetemeka, natoa macho mpaka napoteza fahamu. Na hili tatizo limekuwa likinikumba mara kwa mara. Hata tumbo vile likiuma, tumbo likijaa sana, hiyo hali inakuja kwamba natetemeka sana, natetemeka misuli kwa ndani yani, lakini inacheza mpaka naruka, mpaka unaona viungo vinaruka, yani kama miguu, mikono kama vile mtu ambaye anapigwa shoti. Alafu baada ya hapo ikizidi sana nazimia. Sasa imekuwa ndo, yani sasa hivi ndo kama imekuwa ndo maisha yangu, yani kama ndo umekuwa ugonjwa mkubwa kuliko ile tatizo ambalo nilikuwa nalo la tumbo, la mifupa. Umeona, sio kwamba haviumi, ila hili linatishia maisha yangu, kwa sababu nadondoka kokote kule, iwe chooni, iwe natembea kwa miguu, iwe nimelala usiku wa manane. Hii saa nyingine watu wanakuja tunaongea, tujamaliza hata maongezi hapo hapo naanza kutetemeka, nazima, saa nyingine natoa mapovu. Yaani nakutana na vitu ambavyo vinazidi, yaani ni ugonjwa ambao upo lakini haukufikiaga hatua hii. Kwa hiyo aliponipatia zile dawa na nilipomuuliza akasema sijaona hilo tatizo, ila katumie, baada ya wiki 2 tutapata jibu. Kweli katumia wiki ya kwanza, ya pili, wiki ya tatu, nikamwelezea, nikampigia simu, nikamwambia ugonjwa wako badala ya kupona nimezidiwa, umeongezeka vitu vingine.
Sawa, nataka tujaribu kuliweka sawa hili. Kwa hiyo maana yako ni kwamba ulipewa dawa za ugonjwa ambao hauna.
Yani mpaka sasa hivi natumia dawa ambazo sio la tatizo langu.
Okay.
Na ndio maana kama nilivyosema ninahitaji kuongea na mama Yesu ndio toa ruhusa niende hospitali, pia kuongea na Steve ambaye yeye ndio alopiga simu ili mimi niende hospitali. Dawa ninapata lakini sio la tatizo langu, na vile vile inaandikiwa dawa nyingi ambazo zingine zinanishinda mpaka kununua kwa gharama zake, lakini bado natumia dawa ambazo sio zangu na daktari sio la tatizo langu, na daktari hilo yeye mwenyewe analijua.
Umepewa dawa za ugonjwa gani?
Aha, mimi nimepewa kwa sababu vile navozimia, ninavyoanguka, nimepewa dawa za kifafa. Ya, daktari amenipa dawa hizo na nikamuuliza vizuri, daktari umenipa dawa za kifafa? Ye, nina kifafa? Ulinipima vizuri? Huna kifafa. Sasa kwa nini unanipa? Yeye akasema ninakupa kwa sababu nataka niangalie, na yani anahangaika yeye kutafuta tiba gani ataipata katika tatizo langu. Kwa hiyo katika kuhangaika kwake nimefikia hatua mpaka kunipa hizo dawa za kifafa. Lakini uzuri ni kwamba hichi ni kitu sio kwamba ndio mara ya kwanza kinajitokeza. Ilishawahi kunitokeza na nashukuru Mungu, ninavyoongelea mambo ya India watu hawaelewi namaanisha nini. Nashukuru Mungu, kule nilivyokuwa India nilijielezea wakanisaidia, kwa sababu tatizo hili linanikata kabisa usingizi, siwezi kulala, nakaa macho kila siku ya Mwenyezi Mungu, kila siku kwa muda wote wa miaka 4, usiku mimi silali. Yaani kulala kwangu ni kuanzia saa 1 asubuhi, na hapo itokee kwamba nimeweza kulala hata masaa 2 3, lakini ndani ya masaa 24 nimeweza kulala labda masaa 2 tu kila siku ya Mungu toka nimeanza kuumwa. Na sana sana baada ya kuwa navimba tumbo na hiyo misuli na yenyewe sasa hivi imekuwa inazidi kila siku, tatizo ambalo kiukweli kwa lilipofikia linahitaji tiba ya haraka. Inahitaji tiba ya haraka, lakini kwa pale hospitali mpaka sasa hivi bado haijapatikana dawa ya kulitibu.
Sawa. Umesema umepewa dawa ulizoandikiwa ni nyingi ambazo kuna muda unashindwa kuzimudu. Si tulisikia kwamba unasaidiwa kivipi tena unashindwa kuzimudu? Pengine hili unaweza ukalifafanua.
Okay. Mimi nimepelekwa hospitali, lakini Yule ambaye alipiga simu sijamuona hata siku moja, labda akaja kuniuliza kwamba vipi, yani naendeleaje, naonaje matatizo, akaja akaongea labda na daktari wangu akajua. Waliomsimamia mtu, jaribu kusimamia kwa karibu sana ili uweze kujua, ikiwezekana muone hata mhusika. Umeshanielewa? Kwa hiyo ambaye amepiga simu niende hospitali, kikweli sijamuona. Kwa hiyo yeye mwenyewe binafsi hajui napitia shida gani ukiachana na kuumwa. Hajui kama naweza kuafford dawa au siwezi. Pale hospitali dawa nitakayopewa ni dawa iliyokuwepo. Kwa hiyo ambayo haipo inabidi ninunue kwa gharama zangu. Kwa hiyo ina maana msaada wangu mimi ambao ninaupata ni kwenda pale hospitali tu. Kitakachowezekana kukipata pale ndo hicho hicho, kisichowezekana nikakitafute mwenyewe. Nafikiri umenielewa.
Ndio.
Yani kama nitapata dawa pale za 10,000, labda huko nje natakiwa dawa za 200,000, basi nitoe hiyo 200,000 mimi mwenyewe nikanunue dawa, na kitu ambacho sikiwezi tena kwa sasa hivi, na ndio maana nikakaa kwenye TV kuomba msaada. Ina maana kama ningekuwa na mudu mimi dawa kama nilivyokuwa natumia nyuma, nisingeweza kukaa hivi nikaomba. Na hata kukubali kwenda hospitali kwa sababu sina pesa, ndio nimekubali kwenda hospitali ya Mloganzila. Lakini kama ningekuwa ni mtu ambaye na uwezo wangu, basi ningeenda hospitali ambayo najua inaweza kunipa nafuu au inaweza kuwa sababu ya mimi kwenda kupata matibabu India.
Sawa, umesema umetumia dawa wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, zeni ukampigia simu daktari ukamwambia mgonjwa wako baada ya kupata nafuu hali yake inazidi kuchange. Pengine baada ya kutumia dawa kwa wiki 3, mabadiliko gani sasa ambayo unayaona kwenye mwili wako? Na mwanzo ulisema ni dawa ambazo sio za ugonjwa unaoumwa.
Yaani kikweli natamani hata watoto wangu ningewasikia wanavyosema, kwa sababu wiki ya kwanza ambayo nimetumia ile dawa, yani ndo kama vile nilichochewa kuzima. Yaani naweza nikawa naongea na mtu tumekaa humu ndani tunapiga story, hata yani najikuta tu nimezima. Sasa yani badala ile tatizo liishe, matokeo yake limezidi. Na uzuri daktari mwenyewe tayari nimemwambia na limeongeza na vitu vingine, yani kuhema vizuri, yani imekuwa ni kwa tabu, yani siwezi, yani na mwili wangu kwa ndani muda wote ni kama unatetema, yani unatetemeka. Kwa hiyo hivyo nilivyoviona matokeo yake nilimwambia, yani hakuna kitu ambacho kimepungua, si kwa maumivu ambayo nayapata, wala sio kwa kuondoa hiyo hali ya kuzimia au hiyo hali ya kutetemeka misuli. Hakuna kilichoondoka, yani kuzimia kule kule ndo kwanza kilichozidi sasa hivi natapika damu, pumzi zinakata, mara chache sana kuniona niko sawa, yani ukaja ukakuta angalau uso wangu unatabasamu. Mara nyingi yani unanikuta nipo katika maumivu. Kwa hiyo kifupi, hakuna kilichobadilika kwenye mwili wangu, wala hakuna hata ugonjwa mmoja ambao nilikuwa nausikia mpaka leo labda umetoka, hakuna hicho kitu. Na mimi nakuwa mzito wa kusema kwa sababu tayari watu wamejiaminisha vitu vingine, tayari wameaminisha muongo, tapeli, siumwi. Kuna wengine ambao wamediriki kusema bora afe. Kwa hiyo tayari nikishaona comment kama zile, binafsi zinanipa uzito hata wa kusema ninayopitia, kwa sababu hayo yote yanatokea, hata mama mwenyewe anayajua, hata mama mwenyewe anamfikia. Kila binadamu ana moyo wake, kila binadamu ana moyo wake. Sijui ni watu wangapi waliomwendea wakamwambia hayo mambo, maona. Kwa hiyo inawezekana yeye pia amekatishwa tamaa, amekatishwa tamaa na maneno ya watu. Unajua wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Kwa hiyo mimi hapa ni kidole kimoja.
Sasa kuna vidole vingi vya watu ambao vinaweza vikamwendea, kila mtu akaongea kwake kwa sababu zake.
Tutazungumza mengi sana, lakini kwa wakati huu kuna jambo moja ni muhimu sana nataka nilifahamu. Safari yako ya kuchukuliwa kupelekwa hospitali ya Mloganzila, kwa hiyo bado haijazaa matunda. Kwa sasa hali yako ikoje, na pengine unahisi nini kikifanyika hali yako inaweza ikarejea kwenye hali nzuri?
Safari ya kwenda hospitali Mloganzila kiukweli haijazaa matunda yoyote, niseme tu ukweli, haijazaa matunda yoyote, na hata madaktari wenyewe wakisikia nasema hivi watajua kwamba nina haki ya kusema hivi, kwa sababu hakuna dawa ambayo nimeipata ya kumaliza tatizo langu lolote. Na mimi toka mwanzo nilikuwa naongelea swala la India kwa sababu niliwahi kutibiwa na nikaona matokeo mazuri. Hicho tu ndo kinanifanya niombe kupelekwa kule, kwa sababu ndo sehemu pekee ambayo naamini inaweza ikatatua hili tatizo. Lakini kwa sababu sina kitu, sina uwezo, nimefika hatua mpaka sasa hivi nawapa madalali nyumba yangu waniuzie ili niweze kupata pesa ya kwenda hospitali. Na yote hii ni kwa sababu ya mchafuko ambao unaendelea kuhusu mimi kwenye mitandao. Kwa hiyo pia maneno na masimango peke yake yanaweza kuniua peke yake, kwa sababu yani yanazidishia actually ugonjwa. Kwa hiyo mimi toka siku niliotangaza naumwa mpaka leo, ni kweli nimesaidiwa, Steve kanisaidia kupata nafasi ya kwenda hospitali, lakini sina dawa yoyote niliyopewa inayotibu tatizo langu lolote. Sana naandikiwa dawa za misuli, za mishipa, naenda zangu naandikiwa dawa za kununua, lakini misuli na mishipa sio chimbuko la tatizo. Ndio maana unakuta bado niko vile vile tu. Sasa kuwa vile vile ina maana kuto kupata dawa za kueleweka na treatment nzuri kunafanya magonjwa mengine yanaongezeka kila siku. Kama nilikuwa nasumbuliwa hiki kinaongezeka hiki. Kama hiyo swala la kukosa pumzi, kutapika damu, naweza nikaamka usiku nimebanwa pumzi na hema mpaka chakula naona kinapitia kwenye pua. Yaani kama kitu nimekula kinapitia kwenye pua, yani na sijui hata nisemeje, yani kama ni mtu ambaye nataka kutapika napaliwa, na hilo tatizo pia walisema koo langu haliko vizuri. Kwa hiyo ukijumlisha koo liko vizuri, na hili ni swala ambalo madaktari wenyewe wamesema, mimi nilikuwa sijui. Alafu bado niwe na tatizo la pumzi pia, alafu bado kuna haya matatizo mengine, alafu tena ifikia tu natapika damu. Kwa hiyo majanga mengi yanaongezeka au matatizo mengi, ugonjwa mwingi unaongezeka kwa sababu sijapata tiba maalum bado mpaka sasa hivi. Ya kung'ang'ania India kama nilivyosema, najua ndio sehemu itakayonisaidia. Kwa kitu gani kinatakiwa ni hiyo tu kwamba kuna uwezekano wa kusaidiwa nikaenda India, basi ni sawa. Kama hamna uwezekano, mimi mwenyewe nimejitolea kuuza nyumba yangu. Pia kama kuna mtu anaweza akavaa karakta na hapa ana hela anataka kunikopesha, nitamwekea nyumba yangu zamana anikopeshe niende hospitali kama yupo. Taitoa nyumba yangu sadaka, mali ya watoto wangu, lakini wenyewe watoto wangu wote wako tayari, kwa sababu wanasema tunataka mama tuone umepona, unaendelea na kazi zako. Kwa hiyo tokea mtu anasema nataka kusaidia, nataka zamana, mimi nyumba yangu ipo, nitaweka zamana. Ikitokea mtu anaamua kujitolea, hata mtu mwanaume mwenye hela tajiri, kwa sababu mimi nataka kujitolea Wastara, lakini nataka malipo, labda nikuoe, naambia hata kunifanyisha kazi, nipo tayari hata kuwa house girl kwa mtu atakayenipa hela akatibie.
Sio tu kuolewa na mtu nisiyempenda wala nisiyemjua, hata kwenda kufanya kazi za ndani, sema Wastara katibiwa, ukirudi uje kunipa malipo yangu, sitaki hela, sitaki nini, nataka unifanyie kazi nyumbani kwao. Tamfanyia hata akisema nimlambe miguu, kwa sababu kinachonitesa ni kuwa na utafuta uhai wangu, sio kitu kingine. Na watu wanaelewa maneno yakisema na watu wengi kuliko maneno yanayosema mtu mmoja, lakini hawaelewi hata hao watu wanasema chimbuko ni nini.